Kuimarika kwa utalii wa kaunti ya Lamu kumechangiwa na kuboreshwa kwa usalama katika kaunti hiyo. Kwa mujibu wa kundi moja la watalii wa humu nchini, watalii wa kitaifa na kimataifa wanavutiwa kutembea ama kuzuru eneo la Lamu baada ya utulivu na usalama unaoendelea kushuhudiwa katika kaunti hiyo. Hii ni baada ya kaunti hiyo ya Lamu kukumbwa na changamoto za kiusalama kutokana na mashambulizi ya kigaidi miaka michache iliyopita na kuchangia kudorora kwa utalii. Kundi hilo aidha limeipongeza serikali kwa juhudi za kuimarisha usalama wa kaunti hiyo na kuinua utalii ambao ni uti wa mgongo wa wenyeji wa kaunti ya Lamu.
Lamu County saizi imeweza kurudi mahali yake, imeweza kureclaim glory yake security wise, na watu wameanza kujijenga ama kurudi katika maisha yao ya kawaida. Kuna watu ambao bado wako kwa ile shida na ile effect ya zile vita bado haijaisha kwao. Wengine wao ni watoto ambao wamekuwa victims, masomo yao yametatizika kwa sababu wazazi wao hawana pesa. Ningeuliza wanalamu waweze kuungana ndiposa wakaweze kuangalia wale watoto ambao wanahitaji msaada kati yao wakaweze kuwasaidia.
Kwa wale wanataka kutembea Lamu, Lamu iko salama, iko very secure, security iko mzuri na ni mahali pazuri sana pa kutembea, especially kama ni watalii wa nchini.
Tumekutana mpaka na wakubwa wa idara ya polisi, wametuhakikishia vile usalama iko. They are very friendly. Some of us hata tumewajua leo, people, watu wenye hatukuwa tunajua. We have interacted with them na they have assured the Lamu County is very safe and we believe in our security apparatus. So tunaendelea kuhisi Wakenya wengine wasisikie hizo siasa za huko nje za kusema ati Lamu kuna mambo mbaya, so waweze kutembea Lamu County.
Na mtazamaji, kufikia hapo natamatisha awamu ya kwanza ya taarifa za yanayojiri. Nachukua pumziko fupi mno, baadaye nitakaporejea takuwa sasa najumuika na jopo hapa kwenye studio tukichanganua swala zima la kusitishwa kwa ufadhili wa USAID.